Halmashauri ya barabara kuu nchini KENHA imesema kuwa kuchelewa kuwekwa kwa sehemu ya daraja la watu karibu na jumba la biashara la Garden City kwenye barabara kuu ya Thika kulitokana na tatizo la uchukuzi wa vifaa vya ujenzi. Halmashauri hiyo ilisema kuwa tatizo hilo la uchukuzi wa vifaa lilisababishwa na msongamano mkubwa wa magari ulioshuhudiwa kwenye barabara hiyo hii leo asubuhi.
Shughuli zilizokuwa zikiendelea za ujenzi wa daraja la watu kwenye barabara kuu ya Thika katika eneo la Garden City leo asubuhi zilisababisha msongamano wa magari ulioshuhudiwa kwa zaidi ya saa 4. Mnamo Ijumaa, halmashauri ya barabara kuu nchini ilisema kwenye ilani iliyotolewa kwa umma kwamba shughuli za ujenzi zitatekelezwa katika barabara kuu ya Thika kwenye eneo la Garden City Mall kuanzia saa 3 usiku hadi saa 10:30 alfajiri. Hata hivyo, kazi hiyo iliendelea hadi saa za asubuhi na kuwapata wenye magari wakiwa hawakutarajia.
Biashara ilikuwa imeharibika sana cause mahali ya kupita unaenda unapata magari imejaa kila mahali, imetapakaa, huoni penye utapita. Pia watu hawaendi. Kutoka hapa kwenda Homeland una take almost 30 minutes, place ya dakika kidogo.
Hapa ni 40 minutes. Leo nilikaa kama saa 1:30 hivyo kufika hapa.
Kulingana na halmashauri ya barabara kuu nchini, hali ambayo haikutarajiwa ilitokea kwenye shughuli ya usafirishaji wa vyuma na ndiyo iliyosababisha kucheleweshwa kwa shughuli hiyo. Halmashauri hiyo, licha ya kutoweza kukamilisha shughuli hiyo kwa muda uliotarajiwa, ililazimika kuendeleza shughuli hiyo hadi tamati.
This was an eventuality that had not been foreseen. Of course, we as KENHA, on behalf of the contractor, we do apologize. But we were able to put the pieces together by around 4:30 a.m. And now the hoisting process from around 4:30 up to around 10 a.m. Caused the traffic gridlock that was experienced along Thika Superhighway.
Wakati huo huo, halmashauri hiyo iliwahakikishia wanaotumia barabara hiyo kwa uchukuzi utakuwa shwari, ikisema kuwa sehemu kubwa ya shughuli hiyo imekamilika na kwamba kuna vifaa vya kutosha. Shughuli ya ujenzi inatarajiwa kukamilika tarehe 25 mwezi huu. Shughuli sawia na hiyo itatekelezwa katika barabara ya Outer Ring hapo kesho, wakati halmashauri husika itajenga daraja la watu kwenye mto Nairobi.